Yatakapojiri tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu.
Kama kweli mtazamaji, wazazi watalazimika kuendelea kufunga kibwebwe angalau watoto wao wasalie darasani mwaka huu. Kumbuka ni mihula minne kama mwaka jana. Na shule zote nchini zimefunguliwa rasmi kwa muhula wa tatu kuanzia leo. Hii ni baada ya likizo fupi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kama mwaka jana, kalenda ya elimu mwaka huu ina mihula minne kutokana na ilivyovurugwa na janga la korona mwaka jana. Ibrahim Karanja yuko jijini Nakuru na sasa tupate taarifa aliyotuandalia.
Naam, ni mwanzo wa muhula wa tatu katika shule ambazo zinafunguliwa. Baadhi ya shule zimefunguliwa leo na zingine zitakuwa zikifunguliwa kesho na kesho kutwa. Na mjini Nakuru ama jijini Nakuru, nipo katika mojawapo ya duka la vitabu katika eneo hili na nazungumza na wazazi tu kuhusu muhula huu wa tatu. Asante sana kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Nieleze jina lako alafu niambie muhula wa tatu, mmetoka Krismasi, mmejipanga?
Jina ni Jackson Okech na muhula wa tatu imetupata tukiwa kama wazazi wengi wetu tujajipanga, maisha imepanda na mapato imekuwa kidogo, na hayo yote tuwezi kublame mambo ya COVID, na COVID ndio imefanya term imekuwa changed kwa sababu ile usual term tumezoea first term inaanza January, so now third term now January, so mambo imechange, hatuwezi laumu, tunalaumu nature. COVID imeingia, mambo lazima iende kisambaratika kidogo, lakini tutapambana na hali ya maisha na lazima watoto waende shule, hakuna namna.
Na ni muhula ambao pia ni mwaka ambao kutakuwa na mihula minne ya masomo. Vile vile kuna uchaguzi ndani ya mwaka huu. Kama wazazi kauli yenu ni ipi kuhusu jinsi ambavyo kalenda hii ya elimu inavyojitokeza mwaka huu?
Kama wazazi, kalenda tu kukuwa natarajia inaweza tokea hii, lakini kwa sababu ni mambo ya COVID imefanya ikatokea, lakini tunatarajia tutamaliza hii kipindi. Hii kipindi ikiisha ya kalenda hii itokee mara mingi mara mingi, tutaanza tena fresh kama tulivyokuwa mwanzo nyumbani. So mambo itakuja kwa kawaida, lakini kwa mambo magumu ni kwamba mapato imepungua, wazazi wanahangaika hapa na pale, wanataka kuweka chakula on the table, lakini at the same time mtoto anataka kurudi shule na kazi pia watu wamepoteza. So unaona hayo yote ikikuja kwa safari moja, na tena muhula nimekuwa ni mingi na period pia ni kidogo, kwa sababu term shule inafungwa after 1 week 2 weeks shule inafunguliwa, so unakuta ni changamoto.
Changamoto. Asante sana kwa kuzungumza nasi, asante sana. Well, ni mmoja wa wazazi ambao wapo katika eneo hili, duka la vitabu ambalo liko hapa. Ukiangalia tu ni kwamba watu wengi wanaendelea kununua vitabu, wengine katika upande wa juu wananunua sare za shule, lakini si kama inavyotarajiwa wakati mwezi Januari. Maanake kwa kawaida mwezi Januari huwa muhula wa kwanza, kwa hiyo wazazi na wanafunzi huwa ni wengi wanaonunua sare na vitabu, lakini kwa sasa mwanake mwezi Januari umefika muhula wa tatu, idadi si kubwa sana. Bila shaka ni jambo ambalo tunaliangazia na tutazidi kuliangazia hata tutaelekea shuleni kuhisi ni vipi ambavyo walimu wamejitayarisha, manake ni mwaka ambao kama ulivyosema awali utakuwa na mihula minne ya elimu. Kwako studio.
Naam, bila shaka mtazamaji, kutoka kwake Ibrahim Karanja, hivyo ndivyo tunatamatisha taarifa zetu za yanayojiri, lakini mengi zaidi vile vile utakuwa unayapata kwa taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia siku njema, kwa heri.